Baba Joji. Baba Joji.
Wewe mwanamke una nini wewe? Una roho mbaya kweli yani. Eti kisa mimi nimelala wewe unaamka, basi una mahindi, unatamani kama tutoke wote vile mradi tuwe sawa, si ndio?
Hapana Baba Joji, nilikuwa nakuamsha tu mme wangu, nikuage, mimi naelekea kazini.
Basi sawa, wewe nenda, ila mimi bado sana kwa sababu kazini kwangu kutoka imeanza mambo ya corona haya. Kazini kule hakuna chochote, ukienda asubuhi sawa, ukienda mchana sawa, baba mimi ndio nimeona nipumzike tu hapa.
Ni kweli siku hizi hali imekuwa ngumu sana. Hali ya corona imefanya biashara, kazi, hata biashara yetu ni ngumu sana mme wangu. Lakini jitahidi sana waachie watoto hela ya chakula. Umesikia?
Hivi mwanamke unanielewa unielewi? Sina hapa hata shilingi 10. Ndio maana hata kuinuka mimi nina ganzi hapa. Ndio maana nimelala hapa. Sina 100. Unataka unielewe basi.
Najivunia sana kuwa na mtoto mwenye bidii. Mimi nilikuwa naona umelala. Kumbe unaosha vyombo. Tumia barakoa hii. Ile nyingine usitumie tena. Alafu acha niende mapema mwanangu kwenye biashara. Siku hizi kuko tight sana, hakuna biashara kabisa kwa sababu ya corona.
Pole sana.
Haina shida mwanangu. Hizo za chakula.
Mama, ndo hizi tu, ndo hizi tu. Hii kweli itatosha hii mama?
Ndio hivyo mwanangu, bana bana hivyo, kwa sababu hata babako mwenyewe amesema hana hela kabisa. Umenielewa mwanangu, hali ni ngumu sana kwa sababu ya ugonjwa. Lakini naenda uzauza kidogo, nikipata chochote tu nitamtumia Mama Masha, atakuletea. Nitapika wali. Sawa mwanangu?
Sawa, fanya hivyo.
Haya.
Oh, kuleleiko. Kulele lebido, kulele dido. Oh, kuleleiko. Kulele lebido.
Vipi Marukia?
Safi za asubuhi. Karibu.
Asante. Vipi Marukia?
Nashukuru alhamdulillah. Vipi hali za nyumbani? Karibu sana.
Naona mmeamka mapema sana.
Ndugu yangu we. Tumwae mapema, si unajua tena corona, biashara ngumu. Tayari vituko tumewahi hapa angalau tuokote okote.
Ni kweli hali imekuwa ngumu sana, lakini wacha tujitume.
Ah, karibu mpenzi.
Haya.
Haya, asante.
Hali imekuwa ngumu sana.
Eh, leo hali ngumu dada, hatari.
Lakini jana sio leo mwanangu.
Unataka nini mtoto?
Limao.
Limao. Aya, chukua hapo moja hapo.
Chagua lolote. Karibu. Wanaendelea vizuri tu.
Sawa, jambo.
Hawana neno.
Baba naye.
Mzima.
Gusa kwa hapo, yes, hapo.
Kweli hali noma hii.
Hapo yes.
Lakini wangu
Vijana.
Ah, bosi.
Habari zenu jamaa.
Safi
salama bosi, kwema?
Ya maendeleo.
safi, karibu.
Hii gari bado ipo tu mpaka leo.
Yule kwa sasa hivi bovu ni hapo tu kwenye mguu, lakini haina tatizo sana.
Aha. Hapo mwenyewe yuko wapi?
Mwenyewe kaisha sasa.
Hai sasa. Basi haina shida ila samahani bwana. Naona vijana pale naona vitu tulia, naweza kufanya mazungumzo kidogo.
Sawa.
Mazungumzo kidogo asubuhi tuendelee.
Wadogo, twende huku wana.
Oya nini?
Haya fresh.
Bila kazi.
Inuka bana.
Alafu majojo yule, ndio majojo anazingua sana.
Habari ya kazi jamaa.
Salama boss, salama boss.
Naona yuko mbali sana sasa hizi.
Oh, mwamshe huyo.
Kwanza ningependa kuwapongeza sana kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, na tumekuwa tukifanya kazi kama ndugu kwa muda mrefu sana. Na kama mnavyojua hali sasa imebadilika kutokana na ile janga la corona ambalo lipo dunia nzima, lakini pia limeathiri uchumi wa dunia, pia limeathiri mpaka uchumi wa ofisi yetu hapa. Nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda kama mnavyoona. Imekuwa hata kupata bajaji moja hapa ofisini kwetu sasa imekuwa kazi kubwa sana, na naona magari mengi yalikuwepo hapa wenyewe hawaja kuyafuata mpaka sasa. Kwa kifupi hali imekuwa ngumu, na ningependa kutumia fursa hii na nasikitika pia kuambia kwamba sitoweza tena kuendelea kuwalipa. Ikitokea mtu yoyote anaweza kufanya kazi nje, anaweza kufanya kitu chochote, kwanza kumuongezea kipato, basi mimi nimempa ruhusa kwenye hilo. Au kuna mtu mwenye swali jamani?
Ni bosi, asitufanyie hivi kiwa, asitufanyie hivi yani.
Sasa unafikiri itakuwaje sasa?
Unadhani itakuwaje? Yaani mtu mzima wote, nitoke pale nyumbani pale, yupo shemeji yangu pale, yupo mke wangu, watoto zangu wale wawili eh? Afu niende gereji kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nisirudi hata shilingi 10 au mpaka mwisho wa mwezi ifike hata shilingi 10 nisipate, itakuwa dharau. Wakati mke wangu anakwenda tu masokoni pale, akirudi ana pesa, hiyo ni dharau, ni dharau hiyo.
Hey, baba, tena dharau kubwa. Unajua dharau kubwa. Ila achana kwanza na masuala hayo. Twende tukapiga supu.
Ah, baba una mtonyo?
Swala kuuliza hilo.
Basi lawe laliwe.
Yaani natamani hata leo hii nirudi shule. Yaani sio kimasomo. Ah wewe, yaani mimi na masomo ni vitu tofauti, tofauti. Mimi nimemisi shule, nikakutana na machizi wangu. Ah, watatu. Kuna Kidona, kuna Tola na Kibwero. Yaani saa hizi saa 5 tuko zetu mgawani, tunakunywa chai. Tena sio chai peke yetu. Na mademu hivi wametuzunguka. Nashangaa nyinyi shuleni kwenu, shule za msingi kwanza bado wachafu, afu hamjielewi, akili hata hamna.
Utajua mwenyewe. Na kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi shuleni kwetu tunataka kusoma, sio kufuta mademu. Utaarifu. Msikie eh? Alafu nikwambie mimi mwanzo nilichomisi, nimemisi shule, nimemisi marafiki zangu, nimemisi masomo. Na nataka nisome kwa bidii, niwe na mgari huo, nimsaidie mama, nimsaidie na baba, sio wewe chizi.
Wewe yani wewe ndo chizi.
Basi utajua mwenyewe.
Kwa hiyo ninyi muda wote huu mnapiga soga tu, badala ya kufanya usafi mmesimama na kuongea ongea ujinga.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Kwa hiyo George ndio usalimie au?
Sasa mjomba, kwa mke wote kwa mpigo sidhani kama ungevitikia wote kwa mpigo.
Marahaba. Ah, sasa leo nimeamka na njaa kweli kweli. Kuna lika leo?
Si, Ramadhani yote hii.
Mjomba, namaliza tu kufanya usafi hapa. Nenda kununua mandazi afu naandaa chai.
Na maana hata chai pia bado haijabandikwa. Kwa hiyo George unafanya kazi gani hapa?
Tunaona msaidia dadangu kufanya usafi hapa. Au unaona nipo Easter hapa?
Ni kweli? Naona unafanya kazi za kike hapa.
Ah, mjomba huo ubaguzi. Wapi kumeandikwa kwamba kufanya usafi ni kazi ya kike? Mbona kula pia usemi kazi ya kike?
Wadogo na dharau eh?
Sio dharau nakwambia.
Hizo unazoleta wewe ni dharau.
Mimi sina kwambia.
Skola, kachukua pesa kwenye kabati mpatie wakalete mandazi. Na ufanye haraka, sio uchelewe ukacheze na machizi wenzio. Akirudi dada yako huko abandike chai tunywe. Na nitakunyoosha wewe.
Dogo, mbona umelala? Wakati kuna vyuma hapa vitakuwa vichapwe vyuma. Umepoa.
Usinione hivi, hapa nilipo nina mawazo.
We.
Unajua tangu tuachishwe kazi zimepita kama siku mbili.
Mbili mbili mbili.
Mbili. Hapa unavyoniona sina kazi yoyote ya kuniongezea mtonyo, sina hela ya kuonga. Taonga nini kama unavyonijua mdogo wako?
Hapo sasa kwenye udogo nimekwambia we mwanangu. Ah. Sasa nikwambie kitu.
Chana.
Hata mie nina mawazo sana. Lakini sio kama wewe, sababu wewe mzembe. Mwenzio mimi nina mke imara, mzuri, mtafutaji yule, mchapa kazi.
Mzembe wangu.
Hawezi kubaida siku hii moja watu wake wale na njaa.
Mbe moja moja. Kabisa kabisa.
Manake anafanikisha kila kitu. Yaani mimi hapa kwangu hapa ni kutafuta tu hela ya kutanulia tanulia, ya kunywa kunywa.
Kama hivi yani tunavyofanya kama hivi.
Yeah, kuchapa chapa hivi kama hivi ngwe.
Kama hivi. Lakini mimi naona bora wewe kwa sababu mke wako anajituma, alafu yule jembe jembe kweli kweli anayapigana. Lakini sasa mimi tangu tufukuzwe, tuachishwe kazi, tusimamishwe, siku hizo mbili nilienda kwa demu wangu Zainabu. Navyokuambia bila mtonyo hata kuniona hataki.
We mzembe. We mzembe. Masudi, mamzembe wewe. Sasa nakwambia ili janga likija kuisha la corona, utafute mwanamke mzuri mzuri kabisa uoe.
Hao ndo maneno sasa kuniambia. Mzuri. Mimi
Sisi majuba tupo, tutakuchangia mafurushi mafurushi yale.
anaona ushaanza kunichanganya, utakuwa umeelewa nifanyaje?
Simuona mwenzio mimi mke wangu anachakalika, lazima watoto wake waweze kula.
Ni
Ila nikirudi nyumbani kama sijamkuta, Namuinua kimo hichi.
Hapo sasa unakosa. Mimi sikushauri. Unajua nimekusikiliza kote. Pointi mbili sijazikubali. Cha kumpiga mkeo na swala la kuoa. Mimi naoaje? Bado kijana, naachaje watoto wazuri kama wale?
Kama wale.
Namtaka lenyewe kama mimi, si kama mimi unamuona Huyo huyo.
Yule pale yule. Wewe chukua cheupe yule.
Bwana, mmetaka huyo huyo lenyewe kama mimi.
Sasa wewe mweusi naye mweusi, watoto mnatoa mkaa, chukua cheupe.
Cheupe dawa.
Yule mwana kishundu yule.
Basi mwambie aje.
Wewe cheupe dawa. Leta kishundu huku, leta kishundu huku.
Alete kishundu.
Leta kishundu hapa.
Wayoji.
Mimi ndo nakukubali.
Au kimwaga Yesu.
Tunalipa tena na nyingine. Mtoto huyo.
Asime kwanza nimuone vizuri. Sio ukanibambikia.
George mwanangu. Thomas, nikija ni muda mwingi sana hapa nyumbani siwakuti. Na hata mkitoka najua mnatembea tu bila kuwa na barakoa. Mjue ugonjwa bado uko wadogo zangu.
Tatizo lenu dada. Nyie mnamiliki vitochi. Mtapata wapi taarifa kama hizo? Kwa taarifa za mitandaoni sasa hivi nchini kwetu corona imepungua kwa kiasi kikubwa tu. Na pia inatupasa tuishi nayo kama magonjwa mengine, ukimwi, malaria na kadhalika.
Stop. Take a selfie, then drop kichokozi, ringa ukomeshe mabitozi, then run, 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 alafu tan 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 ji. Piga boche, piga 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 boche.
Yaani mama mwanao ameayusha, alafu ndo anasoma. Ngoja mimi nimalize niende zangu gereji.
Hii mjomba, dakika zile ndo umefika hapo.
Mimi nimesoma mikoani.
Thomas mdogo wangu, yote haya yanafanyishwa na wewe. Ungekuwa unaweka tuition unawafundisha wajomba zako, wasingefikia hapo.
Yaani mama ongea kitu kimoja kizuri sana. Wapo watu inuane.
Sawa dada.
Kwani mama, Uncle Tom amesoma kweli?
Ndio kasoma.
Afu dada, unamwona mwanao analeta dharau. Hizo ni dharau. Kwa nini unanichukulia mimi kanjunju au?
Mimi si nimeuliza.
Wewe unaulizaje swali la kipumbavu pumbavu hizo? Kwa mimi sijasoma.
Na kuona una kazi, yaani kazi yako mtandaoni na game.
Anangoja majibu, atapata kazi.
Bora aende.
Tulia. Baba nyumba karudi sasa. Amerudi, tunajilewesha. Naona mnakula kula tena. Kuna nini? Wewe unaniangalia vipi mke mdogo wewe? Na nyama nyongeza. Wewe Simba. Wewe Simba la ndani Simba. Unaenda wapi? Wewe unakwenda wapi? Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Afu nyinyi mlikuwa mnaniongelea hapa, si ndio? Yaani mimi nakutafuta muda wote, umenyamaza kimya. Yaani kimya kabisa, yani kimya kabisa, si ndio? Mimi naongea na wewe alafu unanyamaza kimya, yani umenyamaza tu kimya. Niliambiwa, Swedi alisema nyinyi kwa sababu mnapata biashara vyako unapata vihela tena, unajiona ona miliki nyumba kabisa, si ndio? Nazungumza na wewe.
Baba George, mbona unajiaibisha mbele za watoto?
Yaani mimi naongea alafu wewe unanisimamia, si ndio? Umeona mama yenu alivyokuwa na dharau, naenda kumbutua butua kimo hiki. Unamwangalia nani pumbavu? Jiangae na ili kula kula bure ili mke mdogo. Kitoa talaka na acha wote. Kitoa wewe na utaondoka, utabaki watoto. Pumbavu. Nyama nyongeza. Mama yenu huyu pumbavu nyewe. Pumbavu, kabisa umsikilize. Yaani mwanamke na kubamanda, hakuna haki za wanawake wala za watoto, pumbavu. Wewe unanichanganya mimi, unajua leo mpaka utajuta kuzaliwa. Wewe nini nani? Nani? Hiyo ndo tabu kukaa na mashemeji zetu. Mkiwa na mkeo mnacheza cheza basi mwingine naye anataka. Tulia, toka. Wewe tulia, wewe mke mdogo, huyu zamu ya mke mkubwa sasa hivi, mpumbavu wewe. Toka hapo. Wewe nenda chumbani kwako mke mdogo, nitakuja. Pumbavu wewe, toka hapo.
Scola. Shogangu ninaombea mpaka mdomo unaniwasha. Somoe. Dada yako nani?
Mbona dada namuona yuko sawa tu.
Maskola.
Majoji. Majoji. Una nini mbona hivyo?
Nakumbuka wanangu George na Scola, sijui wataishi vipi.
Wana nini mpaka wewe ukose raha hivyo?
Jana nimekula kichapo, mume wangu amenipiga sana.
Mume wako mbona kuwa hivyo? Ni shida mpaka akupige?
Hata mimi nashangaa hakuwa hivi, lakini sijui ni hali ngumu ya maisha na hii corona, kabadilika sana.
Pole ndugu yangu, usilie.
Pole sana mamangu. Haiwezekani akupige tu pasipokuwa na sababu yoyote. Kisa corona. Corona kwani wewe ndio ulioileta? Hali ngumu kila sehemu. Sasa sikia, siku nyingine akikupiga, inabidi tu tukatoe ripoti polisi. Haiwezekani akuonee tu pasipokuwa na sababu yoyote. Na sisi wanawake tunasikilizwa, tuna haki zetu. Haiwezekani wanaume kila siku kutuonea, tuna haki zetu.
Ndio, kama anavyokuambia Somoya, akikupiga siku nyingine nenda katoe ripoti. Wanawake tuna madawati ya wanawake, tunasikilizwa kokote na tumepewa kipaumbele. Haiwezekani mwanaume anakupiga unakaa nyumbani unanyamaza. Nenda kamripoti, tunasikilizwa kokote. Sawa shoga yangu, fanya shughuli zako, amna kujikosesha raha. Fanya shughuli zako, baadaye nikupe umbea complete bibi, upo.
Lelelelilelelilo, oh, oh, baba, hasira za nini we bwana? Hasira za nini we baba? Wataka kuniua bule bwana. Yule si wako na mimi si wangu. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Unasema sina makosa bwana, sina makosa we bwana. Wataka kuniua bure bwana, wataka kuniua bure bwana. Asma issue, uliza kiatu, uliza kiatu. Asma issue, Asma issue, uliza kiatu, uliza kiatu.
Kama ndani kuna joto, twende kibarazani, kita kumejaa watoto kwa nyumba za jirani. Alisi nachosawili sadisi wala sindoto, wapo wenye la kamili, wengi wanakomana msoto. Sichukui matami au waseme zelani, ila natamani nami chumbani tucheze game. Sihitaji watovu wabovu, silepe mbovu, snati kama tovu, nasema na tabia mbovu, sina.
Asma issue, Asma issue, uliza kiatu, uliza kiatu. Masaibu ninayoyapitia, uliza kiatu, uliza kiatu. Matatizo mengi yananisonga, uliza kiatu, uliza kiatu. Asma issue, Asma issue, uliza kiatu, uliza kiatu.
Ngoma kali mpaka lopwe. Pwe, pwe.
Mimi nasikia mpaka moyo unaanza kudunda.
Unapwita pwe, pwe. Kali.
Bana.
Unajua sisi kazi hatuna, lakini tunakunywa bia.
Ndio.
Corona imefeli.
Mke wangu ana pesa.
Ha?
Anatafuta pesa, anakuweka ndani, mimi ndani nachukua.
Ah.
Alafu nakuja tunakunywa sababu si za kwangu.
Unajua, afu wewe ndo baba mwenye nyumba, una maamuzi wewe hapo.
Ya wa familia. Cha msingi unatakiwa we unywe
Na baba ndo kichwa cha nyumba, hata kidharau.
kabisa. Ah, tunajilewesha.
Wajilewesha na corona imefeli.
Corona imefeli. Ah, alafu sasa uzuri wa hii muda mwingine unakuwa kama sanitizer.
Baba, hii sina alkoholi ina centigrade,
Unanawa hivi, tukimaliza hapa tunagusana.
inakuwaga na centigrade ngapi?
Hizo hizo.
700 eti hiyo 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 hiyo.
Hiyo hiyo.
Ewe sema tunajilewesha kwa mapozi, imefeli.
Tunajilewesha. Tunajilewesha na corona imefeli.
Corona ana jeuri ya kuja hapa?
Kabisa. Ah, we.
Hawezi, hawezi.
We, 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 we.
Anaanzaje?
We.
Shikamoo mjomba.
Mara ba Scola, ujambo? Unajua ni vizuri sana hivyo unavyofanya kujisomea mwenyewe, hasa kwa nyakati hizi ambazo watu wengi tupo majumbani, kuliko hata uchizi mwenzako.
Nani? Joy.
Kumbe nani tena humu ndani? Kuna chizi mwingine zaidi yake? Ila yupo anachipukia. Mshua wako miayusho sana.
Mshoro nini?
Ah, Scola, acha ushamba basi. Mshua ni baba Scola. Yaani amekuwa anazingua kweli siku hizi.
Ndio maana jana kampiga mama hata bila sababu. Sijui hata alivurugwa nani.
Unajua tusimlaumu, inaweza kawa mtu alishachanganyikiwa zamani tu. Na huyu George amekuwaga anakwenda wapi?
Ameenda kwa kina Kidona.
Kina Kidona. Ah, okay.
Mjomba nifundishe basi.
Hmm?
Nifundishe.
Sawa. Niwakilishe.
Hapa viwakilishi.
Hii shule imeshafika huko?
Tunaendelea mbele.
Tafuta maana ya neno.
Mbona uendelee?
Ah. Katika
Endelea.
okay.
Katika kamusi.
Katika kamusi.
Mjomba usinishike.
Ah, amna. Hivi ndo inaingia masomo, yani yanaingia vizuri nikikushika. Sio na hofu.
Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto waongezeka katika kipindi hichi cha COVID-19 na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu yachukua hatua.
Marukia!
Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu yanazidi kuwasilisha ripoti za ukatili wa kijinsia zinazowakabili wanawake na watoto wa kike katika kipindi hichi cha COVID-19.
Marukia! Njoo usikize habari. Corona, corona, corona.
Baadhi ya mashirika yaliyopo katika bara la Afrika yamewasilisha ripoti hizo huku zikionyesha ni jinsi gani janga la corona limekuwa kama mpenyo wa kuongezeka kwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wa kike.
Marukia! Njooni na Marukia, njooni.
Aidha, imebainika kuwa katika nchi nyingi za Afrika kumekuwa na ongezeko la matukio mengi ya ubakaji kwa watoto wa kike na wanawake. Ndoa za lazima kwa watoto wa kike kabla umri wao zinaongezeka, udhalilishaji kwa wanawake.
Scola. Scola. Wewe Scola. Kwa nini nakuita muda wote wewe unauniitikii mama?
Sijasikia.
Sawa. Leta kitabu chako basi tusome.
Haya. Ucha. Naenda kubadilisha.
Ah, no, sikia. Haina haja ya kubadilisha nguo, mbona hivyo uko sawa tu. Ukizingatia pia tupo ndani hapa.
Sawa.
Tulishia wapi?
Viwakilishi.
Ah, imeisha sawa.
Mjomba sitaki kushikwa.
Scola, sikiliza. Nitakapokushika ndivyo itakavyoingia vizuri.
Masomo utanielewa tu. Sawa?
Sitaki kushikwa.
Utazoea.
Sitaki kushikwa.
Basi sawa, na zawadi yako.
Sitaki zawadi.
Anaomba twende ndani nikakupatie.
Sitaki zawadi.
Utaifurahia.
Sitaki.
Alafu pia itakuwa uniogopi mwalimu wako. Basi uniogopa, sawa?
Sitaki kushikwa, najisikia vibaya.
Hamna, utazoea tu. Alafu pia Scola na zawadi yako.
Sina shida ya zawadi.
Hamna, tutakupa zawadi. Twende ndani.
Sitaki.
Twende ndani basi.
Sitaki.
Utazoea tu. Na mimi utaifurahia. Scola.
Mjomba, sitaki.
Na usiseme. Sijui kama unanielewa. Na ukijaribu kunichonganisha na dada yangu utakuwa umefeli. Si unajua dada anavyonipenda? Hata kubali kusikia upuuzi wako. Kwa hiyo ni heri tu kukaa kimya. Maumivu yatapungua na mambo mengine yataendelea. Unapayuka payuka unalialia. Na ole wako uthubutu kufunua domo lako hilo kuja kumwambia mtu yoyote. Si tupo wawili humu ndani? Na kuua na kuzika nyuma huko uani. Alafu mimi naondoka. Tuone kama atajua ulipo wewe.
Unaendeleaje saa hii?
Sijisikii vizuri
Tokea corona ianze ushaenda hospitali?
bado. Kila mtu nikimwambia kwenda wanaogopa corona, kunipeleka wanaogopa corona.
Basi haina shida kakangu, kesho mimi nitakupitia, nitakuchukua, nitakupeleka hospitali. Sawa kakangu?
Asante sana.
Scola, ukikaa nyumbani kazi kucheza tu mwanangu, angalia vumbi hilo. Kwa nini ufanye usafi? Scola, mwezi unaisha, mbona hujaniuliza padi? Kulikoni? Na si kawaida yako mamangu.
Mimi sijui.
Hebu jiandae mwanangu, twende hospitalini tukajue tatizo nini.
Mama, mimi siumwi, mimi sina tatizo.
Naelewa hilo, naelewa kabisa, lakini mwanangu, tukienda hospitalini tutajua tatizo nini.
Mama, mimi siumwi, sina tatizo lolote.
Tukienda hospitalini daktari ndo atajua kabisa wewe umwi, kwa sababu kwenye mzunguko wako si kawaida kwa mtoto wa kike. Umenielewa mamangu?
Mama, mimi siumwi, sina tatizo.
Daktari atatuambia mamangu vizuri kabisa, mtoto wa kike kila mwezi uwe kwenye mzunguko wako. Sawa mwanangu?
Ya makuruge kidogo kwa wangu gani? Mama anaendaje?
Kiwango.
Hapana bibi.
Kwanza nimpatie kakangu.
Sasa anaenda wapi una baskeli inakaa wapi huko?
Si tunayafanya.
Yaani nyewe humu kipindi cha corona huyu anasafiri anaenda wapi? Magonjwa mengi. Sasa huku saizi anaenda wapi?
Yeye pia anaenda kupata huduma afya, anaenda hospitali, mbona hivyo?
Pata huduma afya hii mama, kuna usafiri zao, kuna bajaji za kuwakodia, kuna taksi. Humu kwenye daladala anakaa wapi? Humu na baskeli anaiweka wapi?
Mwanangu, kumbuka pia kama hujafa wewe, hujaumbika, unahitaji
Sawa mama, na ndio maana nikakwambia hii baskeli haikunjiki, bora hata ingekuwa nakunjika unaweka kwenye buti.
kuwa na roho ya kibinadamu basi.
Naiweka wapi?
Nampisha siti mimi hapa, nampisha siti hiyo.
Sawa blaza, unampisha kwenye siti anakaa. Hii baskeli tunaiweka wapi?
Si nyuma ya buti, juu juu ya kwenye
Haikai mama, haikunjiki baskeli ya moja kwa moja.
Basi
keria.
Keli hamna gari, haina keli hii mama.
tutaiweka hata pale, tutaiweka hata pale.
Sasa atapataje?
Eh? Hai, hii sasa mama ndo tatizo liko hapo.
Atapataje huduma?
Tunaifanyaje baskeli sasa? Inaenda inaweka kuwekwa wapi?
Tutaiweka hata pale basi, hata akirudi atapanda mwenyewe baskeli.
Labda tufanye jambo hilo kama inawezekana, sawa tufanye hivyo. Tuweke pale ofisini, akirudi atapanda.
Haya.
Pita ukae.
Lakini kuweni na hiyo pia muelewe pia watu
Mama, matatizo naniliu.
Siti ile pale nampisha.
Corona watakiwa kae nyumbani.
wakae nyumbani, huduma afya ataipataje? Utampelekea wewe?
Usafiri zipo za naniliu za kuwakodia hawa kwa kuwapeleka.
Njoo kae baba.
So kwenye daladala mkusanyiko wa watu.
Siti nampisha mie siti yangu. Ndio mnakuwa korofi makondakta
Haya, sema jengine usiwe na hiyo roho lakini Lakini si ulikuwa unaweza ukaweka hata nyuma ya buti na mkawa na uwezo kusema.
So wakorofi, tunaambia kweli, tukiambia kweli mnakasirika, mnakasirika.
Makondakta wao siku zote wanakuwa wakorofi mamkwe.
Basi sawa kaka, mimi nitakupigia. Sawa, nitakupigia kwa sababu ukifika tu hapo sawa, nakupigia ujue.
Kipindi kama hiki wanawake, wazee, watoto na walemavu wanasahaulika sana. Serikali inaongelea kuhusu swala la uchumi na nini.
Ila hawa watu wanasahaulika sana.
Tuwasaidie wazee kama kulika sana.
Anashindwa kuwasaidia.
Tunashindwa kuwasaidia.
Wanashindwa kuwasaidia. Sababu umeona kama tukio hili lililotokea.
Kaya iliyotokea hapa.
Kondakta alitaka kumwacha huyo mlemavu.
Kamchukua yeye baskeli yake kiacha chini.
Anamnyanyasa.
Akishafika huko safari yake.
Kisa kipindi cha corona. Ataenda na nini sasa? Kazi kumnyanyasa huko.
Ataenda na nini? Pia serikali iangalie jambo kama hili.
Kweli serikali inabidi isimame kuhusu hili swala.
Yaani kama yeye Tomasi ameshambaka mwanangu na amenijazia mimba. Cha msingi hapa mimi ni kuchukua tu wagambo. Chukua wagambo, nimpeleke polisi au kumiwe. Ale kifungo cha maisha. Huu ushenzi kabisa huu. Huu ushenzi wa wazi kabisa. Mimi siwezi kukubaliana nao hata mara moja huu.
Baba Scola, huo uamuzi unaochukua sio uamuzi wa busara. Sasa ukishamchukua ukaenda kumfunga, itakuwa umefanya nini? Na mtoto wako keshaharibiwa. Eh? Cha msingi hapa tumeitana hapa tujue tunatafuta mwafaka gani ili tujue tunafanya nini.
Shangazi. Shangazi yangu. Kumbuka kama ni mimi nilivyokuwa mdogo shangazi. Mwangalie mwanangu shangazi, hata wewe pia ninayekutegemea shangazi. Yaani unakuwa hapana shangazi, huwezi ukanifanyia hivyo. Thomas, nimemkosea kitu gani kwani? Shangazi, usiseme hivyo shangazi.
Kumbuka hata mimi kinaniuma. Scola mwanangu, nyanyuka ende ndani. Nyanyuka. Hata mimi nina uchungu. Eh? Lakini tuje hapa, tumewekana hapa tuyaweke mambo sawa. Eh? Sio kwa hili lililoamuliwa hapa. Mimi siko mna mwafaka nalo.
Sio kama mnaongea mimi nimenyamaza, mimi inaniuma. Eh? Inaniuma kweli kweli. Lakini sasa nasema tutafanya nini? Eh? Kwa sababu yule ni wetu. Eh? Inabidi asamehewe. Lakini sasa ndio hivyo. We mwanangu, mie hivi, mie hivi. Mimi inaniuma na mimi yule nini mjukuu wangu.
Hapana mama, hapana mama. Wewe ni mwanamke kama mimi mamangu. Si wa kusema hivyo mamangu. Kumbuka Thomas, nimembeba kwenye mgongo wangu Thomas. Kitu gani mimi?
Sio hivyo mwanangu, mimi sio kama siumii. Eh? Mwanao wewe mimi mjukuu wangu. Lakini sasa tutafanya nini? Yesu ila ili ingekuwa mwanao kambaka mtoto wa ndugu yake, ungefanyaje wewe? Eh? Ungefanyaje? Ah.
Sikiliza Bibi Mkuu. Wewe ndio umekosa. Inatakiwa urudi chini. Usiongee maneno kama hayo ya kuzidi kumtia jazba. Sisi wote tuna uchungu. Eh? Umesikia? Sasa unapomwambia maneno makali makali na yeye anazidi kuumia.
Maji yakishamwagika hayazoleki, isipokuwa atakufanya haya mambo ya huko zamani, mababu na mabibi na mababu yapo haya, si mageni, isipokuwa ya kufanywa watu walikuwa hawaendi polisi wala mahakamani, wanaitwa wale upande wa mama, upande wa baba na watoto wenyewe hapa, inakutanisha na kufanywa. Huyo Thomas aozeshe mtoto amuoe. La kwanza apigwe faini, baada ya kupigwa faini amuoe mtoto awe ni mkewe, nichukue zake.
Mambo sawa. Kama vile mimi nilivyokuoa mke wangu nikatoa mang'ombe, mambuzi na kule mnao. Cha msingi wale wauzwe. Mimi nataka pesa, faini yangu nataka pesa. So pesa kidogo, ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi. Nikitoka tena hapa nataka yule binti nani huyo Thomas huyo amuoe mwanangu.
Hapana baba George, kwa nini uthamini pesa kuliko mtoto wako? Ndoto za mtoto wako ziko wapi? Siko pamoja na hilo kabisa.
Kelele. Wewe si ndio umeataka wewe? Wewe umeenda kuchukua mwanaume umweka ndani mada achukue mwanao. Si umefanya hivyo? Umefanya makusudi kabisa. Ndio nilikuwa nalijua hili wewe.
Baba George, usiseme hivyo baba George. Mimi siwezi kubali na usithamini hela. Thamini mtoto wako mume wangu.
Nimekwambia nyamaza. Wewe mwanamke unatakiwa unisikilize mimi.
Mimi siko pamoja na wewe. Lazima Thomas nimfunge mama.
Wewe mwenyewe umechukua majani umeweka katika mbuzi, mbuzi atafanya sadakula. Lazima mbuzi yale majani. Ingekuwa nani kweli si binamu yake tunamaliza. Mimi mzee nimekuelewa na mama nimeelewa. Cha msingi hapa kikubwa swala hata kesho hata jioni tulifanya liishe tu hili swala. Mimi nataka pesa. Tutaelewana tu kwenye pesa bwana, watu hawezi kugombana tena. Swala itakuwa limeisha.
Sasa sikiliza mwanangu, yule mimi mwanangu. Sawa? Lakini sasa ili swala nimeliona bora tutoe hizo pesa ili mradi nini kumuoa simuoe. Ila pesa sisi tutatoa, tutauza wale mbuzi na ng'ombe ili mradi tuje kukuletea pesa ili liishe.
Mimi na imani mama yangu swala litaisha. Au kuna tatizo lingine?
Huo ndio uamuzi wa kiume.
Kikubwa tu mimi kama ikiwezekana hata jioni hata kesho swala tulimalize hili. Mimi nataka pesa tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ah.
Vipi kaka mambo? Kama kawaida.
Hapo 200 200, chungwa fresh kabisa kutoka Muheza.
Basi mimi nachukua mawili hapo. Moja malizia mwenyewe. Twende tukamenyee tu mbele.
Shukrani.
Twende tukamenyee mbele.
Karibuni tena.
Haina noma hapo.
Haya.
Kaka mambo.
Safi, karibu mrembo.
Zima.
Zima sio wewe.
Naomba hoho moja.
Hoho moja.
Viazi 500. Na karoti moja. Changamka tafadhali.
Haya, sawa.
Pilipili.
Ah, salama. Karibuni.
Pilipili moja na hoho.
Kaka.
Naam.
Machungwa pekee.
200 200 tu.
Hebu tumenyee matatu.
Unaitwa Thomas kaka?
Chagua bosi. Ah, hapana.
Unaitwa nani?
Naitwa Travis.
Unaitwa Travis. Travis, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Kwa ninyi ni kina nani?
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka makao makuu, uko chini ya ulinzi.
Sasa niko chini ya ulinzi kwa kosa gani jamani?
Kwa kosa la kumbaka mtoto wa shule na kumsababishia mimba.
Ah, mimi nimebaka.
Wewe tunaomba ushirikiano wako.
Afande, mimi sijabaka afande.
Nahitaji ushirikiano wako.
Nahitaji ushirikiano wako. Alafu unapaswa kukaa kimya, maana maneno yako yanaweza kutumika kama ushahidi dhidi yako mahakamani.
Mama Sikitu, basi utampigia. Subiri basi, sisi nawafahamisha afande, mbona?